Mimi ni rapa mbovu mwenye shiti zenye trend ambaye sitoi ngoma kali hadi mdisi watu wengi na sipendi kuficha kasi kupendi sikuchekei. Kisicho nilisha kinipi shida ya bei, sichezewi utani kwenye ukweli mwanzo wa chuki sa unaringa nini wakati chini ya jua wote wafupi. This is Trojan Rhymes, unatazama Coming Up Next.
Yeah, this is Coming Up Next show. Leo tunaingia kibabe namna hiyo, na leo kwa mara ya kwanza kabisa tunakuletea hip hop kupitia Coming Up Next show, na kwa mara ya kwanza kabisa tunakutana na Trojan Rhymes ambaye atakwenda kusikika hapa hapa kupitia speaker zako, lakini pia utapata kumtazama moja kwa moja. Tutakiwasha kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kama kawaida, tutakuwa na page number 1, page number 2 pamoja na page number 3, na zote tutazifanyia kweli kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ni macho yako kuungana pamoja na sisi. Welcome to the page number 1 exclusive. Yeah, hatimaye page number 1 ndio hii hapa exclusive kama kawaida, na hii ni Coming Up Next show inayokujia kupitia Mbughi TV. Leo sipo mwenyewe, nipo na mgeni wangu hapa Trojan Rhymes. Brother, mambo vipi?
Fresh bro, habari.
Si fresh bana, nimeshakutambulisha lakini ni vyema kama ungejitambulisha mwenyewe watu wakufahamu kwa kina vizuri kabisa.
Okay, kwa majina yangu ya serikali natambulika kama Filipo Nyahenge.
Yes.
Yes, lakini majina ninayotumia katika kazi ni Trojan Rhymes.
Yeah.
Yes.
Brother, why hip hop? Kwa nini hip hop? Kwa nini sio mziki wa aina nyingine? Kwa nini umebase kwenye swala zima la hip hop?
Hip hop ni muziki ambao tunasema ni muziki ambao unaishi maisha ya watu. Katika hip hop unaweza ukaelezea mazingira ya watu jinsi wanavyoishi, lakini pia ni muziki ambao tuseme hasa yani umekuwa ukifanyika bila editing za hapa na pale, unakutaka katika hata ufanyaji wake ni rahisi, japokuwa kila tunasema ni kazi, kila mmoja ana wepesi kwenye kazi anayoifanya, lakini hip hop ni muziki ambao kwa wana hip hop wanafahamu kwamba ni muziki ambao ukishajua namna ya kuandika mistari, flows, ni muziki ambao una ladha fulani ya kitofauti na muziki mwingine.
Okay. Mziki wa hip hop ni mziki wa umri gani? Unawahusu kina nani ya sasa na ni nani ambao wanatakiwa kuvibe sasa na mziki wa hip hop?
Muziki wa hip hop bana ni muziki wa kila mtu, kwa sababu ni kipaji.
Yes.
Tumeona rika tofauti wanafanya. Zamani ilikuwa ni kwamba wanaume ndio walikuwa wako wengi sana katika game, na ilikuwa mara nyingi hata mwanamke akifanya anaonekana anafanya muziki wa kiume, lakini kwa sasa ni muziki ambao kwa sababu ni wengine yani ni umekuwa muziki wa kibiashara, mtu yeyote anaweza akafanya. Kwa hiyo hauna rika kwamba rika fulani wafanye, rika fulani wasifanye, lakini mwanamke, mtoto mkubwa, kwa sababu ni kipaji. Tumeanza kuona mashuleni ukiwa bado wana perform wanafunzi na watu kama hao. Kwa hiyo ni muziki wa kila rika, ina depend sana katika kipaji.
Okay. Kuna namna yoyote mziki wa hip hop tunaweza tukauhusisha na ugenius au kwamba mziki wa hip hop unatumia akili nyingi kuliko mziki mwingine wa kawaida, hususan pale ambapo unakuwa kwenye midondoko ya freestyle?
Exactly.
Yes.
Muziki wa hip hop ni muziki ambao una akili nyingi, yani unatumia akili nyingi katika uandishi, na ndio maana umekuwa ukipendwa sana kwa sababu yani tuseme katika kuusikiliza ni lazima uwe na utumie akili ya kufikiria sasa vitu ambavyo wewe unavisikia kwa muda huo. Kwa hiyo ni muziki ambao lazima ufikirie wakati wa kuandika, na pia msikilizaji anatakiwa asikilize kwa akili.
Yeah. Wazazi wengi wamekuwa wakiona kwamba mziki wa hip hop ni mziki wa kiuni, na watoto wengi ambao walikuwa wanajihusisha na miziki ya aina hii walikuwa wanatengwa kuanzia mwanzo. Vipi kwa upande wako ilikuwa vipi ulivyoambia wazazi una kipaji hichi cha mziki wa kurap?
Kwanza mimi sikuwaambia wazazi kwamba nafanya muziki au kuwaomba ruhusa kuhusu kufanya muziki.
Yeah.
Kipaji hakifichiki.
Yes.
Kwa kuwa kipaji hakifichiki, wao walikuja kuona performance zangu mashuleni wakati wa mahafali tofauti tofauti, ndio walipogundua kwamba nina kipaji. Na labda tuseme mapokeo sasa baada ya kuona kwamba na kipaji cha kuimba. Na Ningependa kushukuru sana familia yangu na watu ambao wapo nyuma yangu. Ni tofauti na ambavyo nilikuwa nafikiria. Wengi walipokea kwa ukubwa zaidi na kunichukulia kama ni mtu mwenye kipaji, wakanisapoti pia.
Yes. Kuna swali moja huwa linawatatiza watu wengi hususan kwenye swala zima la mziki wa hip hop. Wasanii wengi wa hip hop wamekuwa wanainuka na mabifu mbalimbali na kuonyeshana kwamba nani bora, nani bora, tofauti na hizi genre au aina nyingine za mziki. Unadhani nini ambacho kinakuwa kinapelekea mambo kama hayo?
Mmoja kati ya vitu ambavyo vinachangamsha sana game ya hip hop ilikuwa ni, tuseme sio ilikuwa ni bifu.
Yes.
Yaani hizo bifu kwa yani tunasema kwa muziki wa nje wanazitumia, lakini zinakuwa ni kuna baadhi yao ambazo ni real, lakini nyingine ambazo ni katika kazi tu, kwa sababu muziki wa hip hop umetawaliwa na characteristics za kujigamba.
Ndio.
Yaani kila mmoja huwa anakuwa na ile ego kwamba anasifia chake. Ndio muziki wa hip hop upo hivyo. Kwa hiyo unaona ile hiyo sifa ya muziki wa hip hop kwamba kila mmoja anajiona yupo inatakiwa katika muziki, yani wakati anaandika anajiona yupo perfect kuliko mwingine, ndio sababu ambazo zinapelekea kuonekane kuna beef. Lakini beef nyingi hazipo real, kuna baadhi ambazo zipo real, lakini nyingine ambazo hazipo real, ila yote ni kwa sababu ya kuchangamsha game, naona ndio sababu.
Yeah, umewahi kukutana labda na ukosoaji wowote kutoka kwa watu wa hip hop au watazamaji pamoja na wasikilizaji, ukosoaji wa namna yoyote ile?
Katika mazingira ya kawaida ukosoaji ni kitu cha kawaida, lakini kwangu mimi nimepitia ukosoaji, lakini sijauchukulia kama ni changamoto kubwa sana.
Yes.
Yeah, nimepitia kipindi ambacho nilikuwa naendelea kipaji changu, lakini ilikuwa ukosoaji wake sio kwamba hujui, hapana, ila nilikuwa naambiwa kwamba rekebisha hiki, rekebisha hiki, na hizo mara nyingi ilikuwa ni sehemu ambako nilikuwa na mazingira ya shule.
Yes.
Yeah, kwa hiyo ndo ukosoaji mkubwa ambao nimeupitia, ambao ulikuwa ni moja kati ya kurekebisha zile changamoto.
Okay. Nikuulize swali binafsi, kwa upande wako unadhani nani anapaswa kulaumiwa kwenye swala zima la industry ya hip hop pale ambapo inakuwa haifanyi vizuri? Nani anapaswa kulaumiwa? Je, ni wasanii au sekta nzima tofauti tofauti za mziki, kwamba wasanii wanashindwa kusaidiana kwa namna moja au nyingine? Yaani kwa ujumla kwamba hip hop inapokuwa haifanyi vizuri, nani anapaswa kulaumiwa?
Sasa kwenye kutokufanya vizuri kwa muziki wa hip hop,
Yes.
hapo tuseme ni kama tunategemeana, kwa sababu tasnia inahitaji kuwepo na shabiki, tasnia inahitaji kuwe na producer, kuwe na msanii pamoja na mapromota.
Yes. Yeah.
Lakini sioni kama kuna mtu mmoja ambaye anatakiwa kubeba mzigo wa lawama wa tasnia ikianguka. Ni wote, kwa sababu kama ikitokea msanii fulani katoa ngoma, shabiki akashindwa kumsapoti, pia atakuwa ameiangusha tasnia ya muziki. Lakini pia ikitokea msanii anaandika vizuri sana, lakini producer production yake haiwi nzuri, ngoma haiwezi kwenda.
Yes.
Kwa hiyo naye pia atabeba lawama kwa upande huo. Kwa hiyo nahisi kila mmoja atalaumiwa ambapo itatokea tasnia ya muziki labda imefeli katika kwa engo yake.
Kwa engo yake. Okay.
Yes.
Hapo hapo labda kwenye kufeli kwenye hip hop, upande gani pia ambao unaweza tukasema kwamba unatakiwa kuendelea kufanya bora sana kwa sasa hivi kwenye hip hop, kwamba kuna namna hip hop inakuwa inachukuliwa kama mziki wa kawaida sana? Ni upande gani unadhani hip hop haijawa bora sana mpaka inachukuliwa ya kawaida?
Nadhani kwa sasa siwezi kusema kwamba hip hop saizi inachukuliwa kawaida, kwa sababu tumeona watu wengi ambao wametengeneza maisha yao kupitia hip hop. Kwa hiyo nahisi unachukuliwa kawaida kwa sababu ni vile tu ambavyo ni wachache, yani ni wachache sana ambao wanafanya hip hop. Alafu kuna strategy, baadhi ya strategies ambazo hao wachache hawajajiwekea, lakini sio kwamba unachukuliwa upo wiki kiasi hicho, lakini kwa sababu tumeona baadhi ya wasanii ambao wametengeneza maisha yao kupitia muziki wa hip hop. Kwa hiyo Nadhani hakuna.
Okay.
Yeah.
Ukipata msanii wa gospel ambaye unahisi unaweza ukafanya naye kazi, ukiambiwa uchague msanii mmoja wa gospel ufanye naye kazi moja, utamchagua nani na ni kwa nini?
Okay. Wasanii wa gospel bana ni wengi, afu wote yani ni katika listi yangu naweza nikaweka listi ya gospel singers wengi ambao wanaweza naweza nikaenda nao katika kazi, kwa sababu hip hop kuna wakati ambapo ina turn kuwa kwenye ujumbe wa kimungu.
Yes.
Kwa hiyo kwenye wakati una turn katika upande huo, kuna wasanii wengi sana ambao wanaweza. Kuna Goodluck Gozbert naye tumeona kashafanya kafanya chorus kwenye ngoma za hip hop. Kuna Walter Chilambo. Yeah, wasanii kama hao, lakini wapo wengi. Ni karibu tasnia nzima ya wasanii wa gospel kama wakiwa willing wanaweza wakaingia kwenye chorus za watu wa hip hop na ikakaa poa. Yes.
Tulimwona Joel Lwaga kwenye ngoma yake mpya ya Oldumari, alitoa fursa kwa watu ambao wanaweza kuanguka na freestyle mbalimbali, na tumeona wengi wamefanya hivyo. Unawezaje kulizungumzia hilo jambo, ikiwemo wewe ulikuwa mmoja wapo ambaye uliruka na freestyle yako? Hilo jambo liliwagusa kiasi gani, lakini pia liliwaonyesha kwamba mnakubalika kiasi gani kwa namna mlivyomuona Joel Lwaga?
Shukrani kwake kwanza, lakini pia tuseme tu yani ni kwamba ni support kubwa na heshima ambayo alitoa kwenye muziki wa hip hop, kwa sababu kutoa nafasi ile pale kumeonyesha vipaji vingi sana ambavyo vipo mtaani ambavyo vinaweza kufanya kitu na kikaonekana. Kwa kupitia nani yake wanasema ni free beat, alitoa free beat ambayo ina chorus ndani yake. Watu wakawa wanaweka freestyle zao, punchline ambazo zinahusiana na ngoma yake. Kwa hiyo ni kama support, alitoa support kubwa sana kwa muziki wa hip hop.
Okay. Wanaoendelea kusema kwamba mziki wa hip hop ni mziki wa kiuni, wakati sisi wenyewe tumeona kwamba kuna baadhi ya maudhui yanakuwa yanaijenga jamii, lakini pia yanafanya kwamba jamii inastaarabika kwa namna moja au nyingine. Watu wenye fikra na maoni kama hayo, una neno gani la kuambia?
Nadhani mtu akishaona na fikra za kwamba muziki wa hip hop ni muziki wa kiuni, inatakiwa sasa atoe sababu zake, kwa sababu kama unasikiliza vizuri muziki kuna mafunzo ambayo unayapata, lakini pia tunaona jinsi ilivyobadilisha maisha ya watu. Haya watasema kwamba kwa sababu sio kila kitu kinachobadilisha maisha ya watu ni kipo halali, lakini tunaona muziki umekuja umebadilisha vijana wengi kwa mafunzo. Kuna ma brother nani tunasema ni kama father wa hip hop sasa, ni Professor J. Ni karibu 98% au 99%, ni kama 100% ya ngoma zake zote ni mafunzo ya jamii kuhusiana sijui masuala ya HIV, masuala ya umasikini, masuala ya ndoa na kila kitu. Kwa hiyo muziki wa hip hop umejaa idea nyingi sana ambazo zinaweza kuibadilisha jamii kufuata mstari.
Okay. Yeah, mziki wa hip hop umejaa maadili mengi sana ambayo yanaweza kusaidia kufuata mstari katika masuala mbalimbali. Hii ni page number 1. Soon we are going to link up with page number 2. This is coming up next show ya Kibabe. Leo tupo na Trojan Rhymes, usiondoke, stay tuned. Yeah, mziki wa Kibabe, hip hop ya Kibabe inaendelea tukiwa na msanii wetu Trojan Rhymes, na hatimaye tuko kwenye page number 2, the box kama kawa. Katika page number 2 kama kawaida yetu, msanii wetu atakwenda kuchagua zile surprise ambazo tumemwekea kwa siku ya leo, then ataruka nazo, tutaona uwezo wake kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ni time ya msanii wetu kufanya maajabu yake. Kaa kutulia, shika remote, tulia hapo hapo ulipo. Brother, you are most welcome. Hapa tuna surprise zetu, ni time ya kuchagua na tunaruka na ngoma moja baada ya nyingine. Kazi ni kwako.
Okay.
Yeah.
Asante.
Tunaanza na nani hapo?
Okay, hapa tunaanza na King wa Salasala, Godzilla.
Okay, utaruka na ngoma gani?
Godzilla Kuna ngoma yake kafanya na Jinako inaitwa Kila Wakati. Yeah, Kila Wakati. Kujua muziki omi, that's good enough. Kishindwa rudi matawe chini, omba upigwe tough. Discipline kuwa nayo, maintain na save. Leta kiburi pewe kaburi, yani ubaro safe. Maskani namba moja, mina meditate. Lulu namba moja, simple usicomplicate. Mtani hatuna chuo wala tuna graduate. Ukinipa njia moja ya maisha, mina duplicate. Mtani tunaishi kama tough guy, namwambia tough guy, I'm before you tough guy. Nakupa advance ya goodbye to you, kwa sababu najua what's next gonna happen to you. Fanya moves za biashara, stop delay. Unaocheka wacheki na wewe, stop delay. Leo mpo safi, full story. Kesho unafunga chapter yako, the end of the story. Na cheki video bahari kutoka Double Trick. Fanya yote homie, it's not easy to be me. Kikosi cha mangamizi Dark Swim 23. May prone your rap on me MVP. Auoni fursa za hela, una blindness. I'm the gangster, mina not on my business. Ukileta umbea ita okay. FQ ngoma yake nayoikubali, kuna ngoma moja akaimba na Christian Bella inaitwa Roho. Nilipomisia kutokea ili kungia kisa ukuhage ukimkea binti aliendelea kunimwaga. Sijaipenda kama hivi lakini mapenzi akaniditch. Nilisurvive vipi squita fools love bish na his. Lipata love kuipa truth a facelift. Haupati love bila hauna cash feed. Nikakesha ndani ya booth na una yule nika fresh hate. Show kila mkoa ikosi kukupa guest list. Life ikawa poa lakini prayer siwezi feed. Sikufichi na boa ile mbaya kuva jazz nyingi plus awara inapasha kitanda moto nafanya upweke ukaniacha kiasi cha kumganda huyo mtoto na kuimba mahaba niue. Usmile on my face ajalishi kama na uzuri wa kumtani hadi gay straight mpenzi kama ligi ya mbuzi striker anaweza potea. Wengi wana cheat na kuwaudhi wachache wana play fair.
Yeah, alright. Hiyo ni midondoko ya page namba 2 ukurasa wa pili. Kama kawaida The Box inaisha kama ifuatavyo, lakini kabla hatujamaliza na The Box, naomba nimuulize Brother Trojan swali moja. Brother, kwenye midondoko ya ngoma zako nimeona una midondoko fulani ambayo sio high wala sio low sana. Hii utatuambia inaitwaje, lakini pia kwa wakati huo huo utatuelekeza kwamba kwenye hip hop kitu gani kinapaswa sana kuzingatiwa, hususan pale ambapo unakuwa unachagua mistari ya kuruka nayo, hususan kwenye freestyle.
Katika kufanya hip hop mimi nimekuwa nikifanya hip hop ambayo ni ya kawaida kwa sababu naamini sana katika kufanya yani nani tunasema punchline zangu zisikike. Yani napenda sana punchline zangu zisikike, ndio maana mimi muziki wowote wa hip hop naufanya. Hata tongue twisters, kuna tongue twisters ambao ni muziki ambao tunasema ni unahusisha sana matamshi ya ulimi yaliyo, yani matamshi kuwa fixed sana hapana. Tongue twister ni muziki ambao kama unaofanya kina Khaligraph Jones. Okay. Naweza kufanya huo, lakini bado uko mbele na ngoma ambazo zinahusisha muziki wa aina hiyo, lakini kwa sasa nilikuwa nimefanya muziki ambao nahitaji punchline zangu zisikike, ndio maana umekuta ni hip hop fulani ambayo ina midondoko ambayo kila mmoja anaweza akaisikiliza akaelewa nini kilichoandikwa.
Midondoko.
Ndo target yangu kubwa.
Yes. Hiyo ndo target yake kubwa, na hiyo inatamatisha page namba 2. Page namba 3 inakuja muda sio mrefu. Endelea kushare na ndugu jamaa pamoja na marafiki. This is coming up next, na hii ni Mbughi TV. Page number 3 ndio hii hapa, hujakosea wala hujapotea. Tupo wengi, tumekaa, tumejaa, tumeenea kama kawaida, na tupo kwenye page number 3. This is coming up next show. Kama kawaida, kuanzia mwanzo tulikuwa na Trojan na tunakimbiza naye na tutamaliza naye kupiga story mbalimbali, ametuonyesha uwezo wake, lakini kwa sasa hivi ni time ya random quiz ambayo atakwenda kutujibu maswali yetu kama ifuatavyo. Brother, na maswali kadhaa ambayo ningependa kukuuliza kuhusiana na swala zima la industry ya hip hop. Kwenye hip hop tumeona kumekuwa kuna beef nyingi sana. Nini kinakuwa nyuma ya hizi beef? Maana tumeona hizi zinakuwa zinapatikana sana kwenye mziki wa hip hop. Na wewe unasimama upande gani kwamba hizi beef zina namna ambayo zinajenga industry au kuna namna ambayo zinabomoa industry? Then baada ya hapo nitakuja nitakuuliza swali ambalo linafuatia.
Kitu ambacho watu wanatakiwa kujua kwenye upande wa muziki wa hip hop, bifu zinachangamsha muziki wa hip hop kama zisipokuwa real. Bifu zinapaswa zichukuliwe katika kazi, kuwekewa kazi, kufanya kazi kwa bidii, kwamba Mimi ni bora kuliko fulani, lakini zisiwe katika maisha ya kawaida. Basi nipo upande wa bifu, lakini zisizo na madhara, bifu ambazo sio za kufikia kushindwa kusaidiana. Ya, kwa hiyo bifu ziwepo, lakini bifu za kikazi, bifu za kawaida za chuki za ndani hazitakiwi katika muziki.
Tukiangalia Marekani, USA, kumekuwa kuna matatizo yanajitokeza kila siku, hususan kwa wasanii wa hip hop. Wengine wanauana, wengine wanapigwa risasi. Haijawahi kukuogopesha kwa namna yoyote kwamba mziki wa hip hop ni mziki fulani ambao unatengeneza majanga kama haya?
Muziki wa hip hop umegawanyika katika vipengele kadhaa, na kwa sababu tumetofautiana katika mataifa, kuna aina ya muziki ambapo tunasema muziki hautakiwi kuingilia haki au siasa. Kwa hiyo naweza kusema labda kwa uelewa wangu na experience jinsi ilivyo mataifa ya nje, kumekuwa kukitokea vifo vya wasanii wengine ni baadhi uvamizi wa kawaida ambao unaweza ukamtokea mtu yoyote, lakini wengine ni kutokana na itikadi za kisiasa. Sasa haijai niogopesha kwa sababu mimi sipo kwenye muziki ambao unahusisha itikadi yoyote. Ni muziki hauhusishi itikadi za kisiasa, kidini, wala ni muziki ambao unauimba kwa ajili ya mashabiki wa aina zote, ndio maana sijawahi kuogopa.
Okay. Kwa kumalizia malizia, mpaka sasa hivi umefanikiwa kuwa na ngoma ngapi na ni ngoma gani ambayo imekupa mafanikio na kukufanya ukajulikana kwa kiasi kikubwa?
Mpaka sasa nimefanikiwa kurekodi na kurelease ngoma sita. Ya sita, na ngoma ambayo imenipa mafanikio ni Nayaona, ambayo nilimshirikisha 16. Ile ngoma imeweza kunitambulisha, japokuwa sio kwamba ilienda sana, haikwenda sana, lakini baadhi ya watu walikuja wakanijua, wakanipongeza pia, na nikaweza kuitwa na baadhi ya media.
Okay. Watazamaji wanakutazama kwa wakati huu, nini unahitaji kutoka kwao? Watazamaji wanaokutazama kwa wakati huu unahitaji nini kutoka kwao? Either ni support, management au nini, chochote ambacho unakihitaji wanakutazama, ni zamu yako ya kujitetea. Nikukabidhi.
Nahitaji sapoti kubwa sana ya mashabiki, kwa sababu mashabiki ndo watu ambao mnausikia mziki na kujua kwamba mtu anajua ama kitu gani aongeze. Support yenu katika mitandao ya kijamii kama Trojan Rhymes, Instagram na sehemu yoyote ile, ukinitafuta hivyo utanipata. Lakini pia ni msanii ambaye bado najitafuta na sina management. Kwa hiyo kama itatokea mtu ambaye anaweza akasaidia kijana huyu, akanisaidia katika management, itakuwa ni kitu ambacho cha busara na ambacho kitakuwa kimeniendeleza kihatua.
Yeah, show ya kibabe inatamatika kama ifuatavyo, nikiwa na Trojan Rhymes ambaye tumekiwasha kuanzia page number 1 mpaka sasa hii ni page number 3. Show imekaa, show imetulia na ilikuwa ni show ya kipekee sana. Hii ni Mbughi TV na tulikuwa tunakutangazia moja kwa moja kutokea Afrika Mashariki. Hii ni nchini Tanzania, mkoa au jiji la Dar es Salaam ambapo kuna joto kali kwa namna moja au nyingine. Tutaendelea kukiwasha na tutaendelea kuletea show za kibabe kwa namna hii. Hii ni Mbughi TV, tunakuambia kwamba ni habari, kazi na sala. Tukutane time nyingine. See you next time.